Bismillahir Rahmanir Rahim. Kisha ikaetwa ngazi ambayo kwamba wanapanda roho za Bani Adam, haijaona viumbe ngazi mzuri zaidi kuliko ngazi hiyo. Ngazi hii ina vipando vya fedha na vipando vya dhahabu. Ngazi hii imetoka katika Jannatul Firdaus, imetonatonwa na lulu. Upande wa kulia kuna malaika na upande wa kushoto kuna malaika. Akapanda Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril mpaka akafika hawa wawili katika mlango kutokana na milango ya mbingu wa samaa dunia. Waitwa mlango huo waitwa Babul Hafadha, na katika mlango kuna malaika anaitwa Ismail, na yeye ndiye msimamizi wa wingu wa dunia. Akaa katika hewa, hajapanda katika mbingu wala hajashuka katika ardhi kabisa, isipokuwa siku ambayo amekufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mbele zake kuna malaika 70. Kila malaika ana askari wa kimalaika 70,000. Wakataka kufunguliwa Jibril mlango wa mbingu ya ardhi. Akaulizwa nani? Akasema Jibril. Akaulizwa uko na nani? Akasema niko na Muhammad. Akaambiwa, je, ametumilizwa aje huku? Na katika riwaya nyingine ni kwamba ametumilizwa aje katika au aje sehemu hizi. Jibril akasema ndio. Akasema kukongonewa na kufurahikiwa na ni ahli Mwenyezi Mungu amhuishe kutoka na ndugu na kutoka na khalifa, na neema ya ndugu na neema ya khalifa, na neema ya kujiliwa ni kujiliwa na mgeni kama huyu. Wakafunguliwa wao wawili, na walipopanda wakamwona Nabii Adam alayhi salam, na yeye ndio baba wa viumbe, kama umbo lake ambalo aliumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na juu ya sura yake ile ile. Hupitishwa mbele zake roho za mitume na watoto wake waumini, na akiwa na mwenye kusema roho mzuri na nafsi mzuri zijalie katika pepo ya juu. Kisha hupitishiwa mbele yake roho za watoto wake makafiri, na usema roho chafu na nafsi chafu ijalieni katika sijin, katika moto wa sijin. Na Mtume sallam akaona upande wa kuliani mwa Nabii Adam weusi na mlango, wanatoa katika mlango huo au inatoa katika mlango huo harufu mzuri, na upande wa kushoto kuna weusi na mlango, na watoka katika mlango huo harufu ambayo kwamba ni mbovu na chafu na yenye kunuka uvundo. Akiangalia upande wa kulia hucheka na akafurahi, na akiangalia upande wa kushoto huhuzunika na kulia. Mtume akampiga salamu Nabii Adam alayhi salam. Nabii Adam naye akamregeshea salamu na akamwambia kufurahikiwa ni kwa mtoto Saleh, mtoto mwema na mtume mwema. Mtume sallam akamuuliza Jibril, ni nani huyu? Jibril akamwambia huyu ni babako Adam, na huu weusi ambao kwamba unauona ni roho za watoto wake. Upande wa kuliani miongoni mwao ni watu wa peponi, na wale upande wa kushotoni miongoni mwao ni watu wa motoni. Akiangalia upande wa kuliani hufurahika na kucheka, na akiangalia upande wa kushotoni huhuzunika. Na huo mlango ambao uko upande wa kulia ni mlango wa peponi. Akiangalia anayoingia kutokana na watoto wake hucheka na kufurahika, na mlango ambao uko upande wa kushoto ni mlango wa kuingia katika moto wa Jahannam, na akiangalia wanaoingia kutokana na watoto wake hulia na akahuzunika. Kisha Mtume sallam akasonga mbele kidogo, akawapata wenye kula riba na wenye kula mali ya mayatima na wale wenye kuzini na wengineo katika hali mbaya, mfano wa ule ambao kama umetangulia, tena ni hali mbaya zaidi. Kisha akapanda mpaka katika wingu wa pili. Jibril akataka kufunguliwa, akaulizwa nani? Akasema Jibril. Akaulizwa uko nani? Akasema niko na Muhammad. Akauliza, je, ametumilizwa aje huko, ametumwa aje huku? Akasema ndiyo. Akasema kufurahikiwa na ni ahli Mwenyezi Mungu amuhuishe kutoka na ndugu na kutoka na khalifa Na neema ya ndugu na neema ya khalifa na neema ya kujiliwa ni kujiliwa na mgeni kama huyu, wakafunguliwa mlango kama huo. Na waliopanda Mtume na Jibril alayhi salam wakamwona watoto wawili wa Khale, Isa ibn Maryam na Yahya ibn Zakaria, kila mmoja afanana na mwenziwe kwa nguo zao na nywele zao, na wako pamoja na wao na kikundi kutokamana na jamaa zao. Na akamwona kwamba Isa ni mtu mnene, ni mtu wa kati na kati, apendukia katika rangi nyekundu na weupe, mwenye kichwa kipana, kana kwamba ametoa katika birika la maji. Akamfananisha Mtume sallam na Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Mtume akawapigia salamu na wao wawili wakamregeshea salamu Mtume sallam, na wakasema kufurahikiwa ni kwa ndugu mwema na nabii mwema, na wakamwombea Mtume dua ya khairi. Kisha wakapanda mpaka katika wingu wa tatu, wakataka kufunguliwa Jibril. Ukaulizwa nani? Akasema Jibril. Akaulizwa uko nani? Akasema niko na Muhammad. Akaulizwa je, ametumwa aje huku? Akasema ndiyo. Akamwambia kufurahikiwa na ni ahli, Mwenyezi Mungu amhuishe kutokamana na ndugu na kutokamana na khalifa, na neema ya ndugu na neema ya khalifa, na neema ya kujiliwa ni kujiliwa na mgeni kama huyu. Wakafunguliwa wawili, na walipopanda wakamwona Bi Yusuf, wakamwona Nabii Yusuf na ana yeye kundi kutokamana na watu wake. Mtume sallam akampigia salamu na yeye akamregeshea salamu, kisha asema kufurahikiwa ni kwa ndugu mwema na mtume mwema, na yeye pia akamwombea dua ya khairi. Na akamuona kwamba Nabii Yusuf amepewa kipande cha uzuri, na katika riwaya nyingine uzuri zaidi ambao ameumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amemfadhilisha, yani amemtukuza kutokana na watu kwa ule uzuri wake, kama mfano wa mwezi wa Lailatul Badri juu ya baki ya nyota zilizobakia. Akauliza Mtume akamuuliza nani huyu? Jibril akamwambia huyu ni ndugu yako Yusuf alayhi salam. Kisha akapanda katika wingu wa nne, akataka kufunguliwa Jibril, akaulizwa ni nani? Akasema Jibril. Akaulizwa uko na nani? Akasema niko na Muhammad. Akaambia je, ametumilizwa aje huko? Ametumwa aje huku? Akasema ndiyo. Akauliza, akasema kukasema kukongonewa na ni ahli, Mwenyezi Mungu amuhuishe kutokana na ndugu na kutoka na khalifa, na neema ya ndugu na neema ya khalifa, na neema ya kujiliwa na mgeni ni kujiliwa na mgeni kama huyu. Wakafunguliwa wawili, na walipopanda wakamwona wallahi Idris, hakika amemuinua Mwenyezi Mungu kutokamana na mahara. Mtume sallam akampigia salamu na yeye akamrejesha salamu, kisha akasema kufurahikiwa ni kwa ndugu mwema na mtume mwema, kisha akamwombea dua ya khairi. Kisha akapanda mpaka katika wingu wa tano, na akataka kufunguliwa Jibril alayhi salam. Akauliza ni nani? Akasema ni Jibril. Akauliza uko nani? Akasema niko na Muhammad. Akauliza je, ametumilizwa aje huku? Akasema ndiyo. Akasema kufurahikiwa na ni hali amhuishe Mwenyezi Mungu kutoka na ndugu na kutoka na khalifa, na neema ya ndugu na neema ya khalifa, na neema ya kujiliwa ni kujiliwa na mgeni kama huyu. Wakafunguliwa wawili, na waliopanda wakamwona Bi Harun, ni wallahi Harun, ambaye nusu ya ndevu zake ni nyeupe na nusu ya ndevu zake ni nyeusi, za kurubia ndevu zile kupiga au kufia katika kitovu kutokamana na urefu wake. Na pembezoni mwake kuna Banu Israil, na yeye Nabillahi Harun anawatolea kisa wale watu wake. Mtume swalla sallam akampigia salamu na yeye akampigia salamu, kisha akasema kufurahikiwa ni kwa ndugu mwema na mtume mwema, na akamwombea dua ya khairi. Jibril akamwambia Jibril, nani huyu? Jibril akamwambia huyu ni Harun, Harun na jamaa zake na watu wake ambao wako na yeye. Kisha akapanda mpaka katika wingu wa sita, akataka kufunguliwa Jibril, akaulizwa ni nani? Akasema ni Jibril. Akaulizwa kwa nani? Akasema niko na Muhammad. Akaulizwa je, ametumilizwa aje huku? Akasema ndiyo.
Kasemwa kufurahikiwa na ni ahli Mwenyezi Mungu amhuishe Mwenyezi Mungu kutokana na ndugu na kutoka na khalifa, na neema ya ndugu na neema ya khalifa, na neema ya kujiliwa na mgeni ni kujiliwa na mgeni kama huyu. Wakafunguliwa. Mtume sallam akawa yuwapitia mitume, mtumi na mikuwapitia na mitume. Katika hao mitume anaowapitia kuna watu ambao wana kipote, yani wana kikundi cha watu, na mitume kutoka na mitume ambao wana wao kaumu na watu wengi, na mitume wengine hawana mtu yoyote. Kisha akapitia kwa weusi mkubwa ambao umeziba katika pembe. Jibril, mtume akamuuliza Jibril, man hadha aljam, yani huu ule weusi ni kwamba ni watu wamewaona. Mtume akamuuliza, huu ni mkusanyiko wa nani au ni mkusanyiko wa nini? Akaambiwa ni mkusanyiko wa Musa na watu wake, lakini inua kichwa chako uangalie juu. Mtume sallam akaona weusi mkubwa zaidi kuliko ule ambao ameuona umeziba pembe zote kutoka upande huu mpaka upande mwingine. Akauliza, akaambiwa hawa ni umma wako, hawa ni umma wako, na wasiokuwa hawa watu ambao sabuna alfan, watu 70,000 wataingia katika pepo pasina hisabu. Mwenyezi Mungu awajalie ni katika hao kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu bila kuhesabiwa. Na walipopanda wakamkuta Nabii Musa alayhi ibn Imran, na yeye ni mtu mwekundu, mtu mrefu, kana kwamba ni watu wa kutoka Shanua, mwenye nywele nyingi. Yasemekana ambaye lau ingelikuwa ana kanzu mbili, amevaa kanzu mbili, basi vile ambavyo kwamba ana nywele katika mwili au katika kifua chake, zile nywele zingetoboa, ingetoboa nguo zote mbili kwa ule zilivyo nyingi na zilivyo na nguvu. Mtume sallam akampigia salamu, naye akamrejesha salamu. Kisha yasema kufurahikiwa ni kwa ndugu mwema na mtu mwema, naye akamwombea dua ya kheri. Kisha akasema Nabii Musa, wanadhania watu au wanasema watu kwamba mimi ni mbora zaidi katika Bani Adam mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko mtu huyu. Yani watu wanasema kwamba yeye ndio ambaye yuko Mwenyezi Mungu ndiye amemfanya bora zaidi au amemtukuza zaidi kuliko mtu huyu, bal huyu ni mkarimu, ni mbora zaidi kwa Mwenyezi Mungu kuliko mimi. Na alipompita Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani baada ya maneno haya na Mtume alipompita Nabii Musa alayhi salatu wasalam akalia. Kipi kilichonliza? Akalipoulizwa walizwa na nini? Mbona walia? Ni kitu gani? Akasema analia kwa sababu kijana amekuja baada yangu mimi, ametumilizwa baada ya mimi kuja, ataingia peponi yeye na umati wake zaidi kuliko kuingia mimi peponi na umma wangu. Wanadhania kwa Bani Israil kwa mimi ni mkarimu zaidi kwa Mwenyezi Mungu kwa Bani Adam kuliko mtu huyu kutoka na Bani Adam ambaye amekuja nyuma yangu katika dunia na ataingia mbele au mwanzo katika akhira. Aika mtu huyu asema, na Baba Musa asema lao angelikuwa ataingia yeye peke yake katika pepo, yani peponi aingie yeye peke yake Mtume Muhammad sallam, singejali wala singelia wala singehuzunika, lakini pamoja na umati wake. Kisha akapanda katika wingu wa saba, akataka kufunguliwa Jibril, akaulizwa huku ni nani? Akasema ni Jibril. Akaulizwa huko na nani? Akasema niko na Muhammad. Akaulizwa je, ametumilizwa aje huku? Akasema ndiyo. Akaambia basi kufurahikiwa na ni ahli Mwenyezi Mungu amuhuishe kutoa na ndugu na kutoa na khalifa, na neema ya ndugu na neema ya khalifa na neema ya kujiliwa ni kujiliwa na mgeni kama huyu. Wakafunguliwa wawili, na walipoingia Mtume sallam akamwona Nabii Ibrahim ambaye ni bui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekaa mbele ya mlango wa pepo juu ya kiti kutokamana na dhahabu, ametegemeza mgongo wake katika Baitul Ma'mur, ulimwengu wake Nabii Ibrahim.
Ametegemeza katika Baitul Maamur na anaye kikundi kutokamana na jamaa zake. Mtume sallam akampigia salamu, naye Nabii Ibrahim akamrejeshea salamu na akamwambia, akasema kufurahikiwa ni kwa mtoto mwema na nabii mwema. Kisha akamwambia kama desturi ya mzazi kuweza kumpendelea umma mtoto wake, akamwambia waamrishe ummati wako wafanye wingi kutokamana na kupanda miti katika pepo. Hakika mtanga wake ni mzuri na ardhi yake ni pana, kwa maana ardhi yake haijai hata ikipanda miti aina gani. Mtume akamwambia ni yapi hiyo miti ya peponi? Yani watapanda vipi miti ya peponi na wao katika ulimwengu? Jibia Mtume Nabii Ibrahim akamwambia mti wa peponi au kupanda mti wa peponi hutaki jembe wala hutaki sururu, ni kusema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Ukisema maneno haya, ukisema mara moja umepanda mti mmoja, ukisema mara elfu umepanda miti elfu, ukisema basi kiasi cha kusema ndio wapanda miti katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika riwaya nyingine anasema Nabii Ibrahim akamwambia Mtume sallam, wape ummati wako salamu zangu, yani kwa maana nisalimie ummati wako, na wape habari kwamba pepo mtanga wake ni mzuri, tena ni tamu, maji yake ni tamu na mimea yake. Ukitaka kupanda katika mimea kama pepo kama hiyo ni kusema subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ukisema maneno haya ambayo tumeyasema, la kwanza ni kusema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, au ukasema subhanallah walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Nabii Ibrahim akona watu ambao wamekaa na yeye weupe wa nyuso zao mfano wa karatasi, kisha na watu wengine katika rangi zao pia ni weupe, lakini katika rangi zao kuna kitu ndani yao, katika zile rangi zao. Wakasimama wale ambao katika rangi zao kuna kitu, na wakaingia wale ambao kwamba nyuso zao au kuna kitu, wakasimama wale ambao kwamba katika rangi zao kuna kitu, wakaingia katika mito wakaoga ndani yake, kisha wakatoka na ikawa kumetakasika katika rangi zao kitu kidogo. Baada ya kuwa zile nyeupe kwa rangi nyingine, ile rangi nyingine walipoingia katika huu mto wa kwanza ikawa kumetakasika au kumesafishika kitu kidogo. Kisha wakaingia katika mto wa pili, vile vile walipotoka ikawa kumetakasika zaidi. Wakaingia mto wa tatu, ikawa walipotoka ikawa kumetakasika kabisa, yaani rangi zao zimekuwa kama wale wenzao ambao waliokuwa nyuso zao ni nyeupe kama karatasi, na wao walipoingia katika mito hii mitatu ikasafishika mpaka nyuso zao nazo zikawa nyeupe kama karatasi. Wakaja wakakaa pamoja na wale wenzao, wakawa wote ni uniform moja. Jibril akasimuliza, Mtume akamuuliza Jibril, hawa watu ambao nyuso zao ni nyeupe ambazo hazina taka yoyote, na wale ambao nyuso zao ni nyeupe lakini zina rangi nyingine au zina uchafu, ni watu wa aina gani? Na hii mito ni mito gani ambao wameingia na wakaoga ndani yake? Jibril akamwambia, ama hawa watu ambao nyuso zao ni nyeupe zimetakasika na hazina rangi yoyote, ni watu ambao hawakutanganya imani zao na dhulma. Yani kwa maana imani zao au amali zao ambazo kwamba wazifanya hawakutanganya na mambo kwamba ya kumuudhi Mwenyezi Mungu au kinyume na Mwenyezi Mungu. Au wale ambao katika nyuso zao kulikuwa kuna rangi au kuna kitu ndani yake, ni watu ambao wametanganya amali mzuri na amali mbaya, kisha wakatubia walipojiona kwamba wamemkosea Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo kwa wameyafanya, wakarudi nyuma na wakatubia kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana Mwenyezi Mungu baadaye akawa ni mwenye kuwasamehe madhambi yao kwa ile toba ambao wameitaka kwa Mwenyezi Mungu. Ama hii mito, mto wa kwanza waitwa Rahmatullah, ni rehma ya Mwenyezi Mungu, na wa pili waitwa Ne'matullah, na watatu naitwa Saqahum Rabbuhum Sharaban Tahura.
Na akaambia Mtume, hapa ni mahala pako na ni mahala pa ummati wako. Pindi akaona wale umma wake Mtume sallam, nao pia ni watu ambao kwamba wako vipande viwili au makundi mawili. Kuna watu ambao wana nguo mfano wao ni nyeupe kama karatasi, na kundi lingine nguo zao ni nguo za rangi ya kijivu. Wakaingia katika Baitul Maamur, akaingia katika Baitul Maamur Mtume sallam, na akaingia pamoja na yeye wale ambao nguo zao ni nyeupe kama karatasi, na wakazuiliwa wale wengine ambao nguo zao ni rangi ya kijivu. Juu ya kuzuiliwa kwao, lakini pia ni watu wao katika khairi, ile khairi imewakosesha kuingia katika Baitu al-Maamur. Akaswali Mtume sallam na wale ambao walikuwa pamoja na yeye kutokamana na waumini katika Baitul Maamur. Na katika Baitul Maamur ni nyumba ambao huingia kila siku malaika 70,000, hawarudi tena. Wakisha kuingia ndio wameingia, hawarudi mpaka siku ya Kiyama. Na hiyo Baitul Maamur iko mkabala na Al-Kaaba. Baitul Maamur iko mkabala na Al-Kaaba, yani kule juu hapo kwamba iko imeelekana na Al-Kaaba. Lau kuanguka jiwe au kuanguka kitu kutoka Baitul Maamur, basi moja kwa moja itakwenda kuangukia katika sakafu ya Al-Kaaba. Na katika riwaya amepitishiwa Mtume vile vyombo vitatu ambavyo kwa vimetangulia, akachukua maziwa na Jibril akamfanyisha, akamwambia, yani akampongeza kwa kuchukua yale maziwa kama ilivyotangulia. Nasema katika riwaya kichoma kwamba wewe umechagua umbo zuri wewe na ummati wako. Kisha akainuliwa akapewa mpaka katika Sidratul Muntaha, na hapo ndipo ambapo kwamba hukomea kila kile ambacho kwamba kinachoingia kinachopanda kutoka katika ardhi hukomea hapo na ukabidhiwa, na kile ambacho kwamba kinashuka kutoka katika mbingu hushukia hapo katika Sidratul Muntaha. Kila kitu hapo ndiyo makomeo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.